Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Mariam Shafi. Leo niko na Tarbia Youngsters from Madrasatu Zahra Gachie na niko tayari kuwasimulia hadithi nzuri sana. Nyinyi mko tayari?
Naam.
Ukweli?
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mmefurahi kuniona tena?
Naam.
Mmeniona wapi? Ehe.
Kwa Quran.
Kumbe mnanikumbuka. Sasa leo nataka niwasimulie story nzuri, lakini nataka mtulie kwanza, sawa? Kwa sababu kuna maswali na mwenye hajibu maswali hapati zawadi. Nani hataki zawadi?
Mimi nataka.
Haya basi, musikilize story kwa makini, mujibu maswali mpate nini?
Zawadi.
Hapo zamani za kale paliondokea watoto wazuri kama nyinyi. Nani si mzuri hapa? Basi kama nyinyi kulikuwa na watoto wazuri kama nyinyi. Hao watoto walikuwa wanaenda shule, wanaenda madrasa kama ama nyinyi hamwendi shule? Mnaendanga na madrasa pia, si ndio? Sasa hao watoto walikuwa wanaenda shule, wanaenda madrasa, wanapenda kucheza pamoja, walikuwa na toys zao wenyewe wanacheza pamoja, lakini kuna watoto wengine walikuwa hawapendi kupeana toys zao. Nani huyo hapendi kupeana toys? Pia wewe? Na wewe pia? Hadi wewe? Kumbe nyinyi ni watoto wazuri. Sasa kulikuwa na watoto wenye walikuwa hawapeani toys. Au ni watoto wabaya ama wazuri?
Wabaya.
Sasa siku moja kuna mtoto mmoja mzuri aliyekuwa anaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Rahma.
Bas, huyo mtoto alikuwa anaitwa Rahma. Rahma akaona mwenzake hana toy maskini na yeye ako na doli. Akafanya nini? Akampea mwenzake ndo acheze pamoja. Sasa venye alimpea, akaenda kwa shosho yake akamwambia, "Shosho, mimi nimempea rafiki yangu doli, Mwenyezi Mungu ataniona kweli?" Shosho yake akasmile akamwambia, "Rahma mjukuu wangu, Mwenyezi Mungu anaona kila mtu, kila mahali na kila saa, si ndio?" Akamwambia ukifanya hata dhambi ndogo ama thawabu ndogo Mwenyezi Mungu anaona. Akamwambia kwa hivyo mimi nitapata thawabu penye nimempa mwenzangu doli achezee? Mwenyezi Mungu akamwambia utapata thawabu. Rahma akafurahi, akasema nitaingia peponi. Shosho yake akamwambia akamfundisha tena kuhusu ile aya ya Suratu Tin. Akamwambia watu wenye wanafanya mazuri watafanya nini? Watapata zawadi isiyokuwa na
mwisho.
Na zawadi hiyo ni gani?
Peponi.
Nani hataki kuingia peponi?
Mimi nataka.
Pia wewe? Pia wewe? Ehe, pia wewe. Unataka nini? Unataka kuingia wapi?
Peponi.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Basi yule shosho akaendelea kumwambia Rahma, akamwambia Mwenyezi Mungu haoni peke yake ukipeana doli, pia ukisaidia wazazi wako, ukisema ukweli, ukifanya mambo mazuri, pia hayo mambo hayo yatakufanya uingie wapi?
Peponi.
Kwa hivyo watoto wetu wazuri, sisi tunafaa kufanya nini?
Kuingia peponi.
Tutaingia peponi tukifanya nini?
Mazuri.
Kama nini?
Kusaidia na doli.
Ehe, mazuri ni kama nini?
Kuswali.
Kuswali, ehe. Ehe.
Kuheshimu wazazi.
Boy sasa, ehe.
Kusaidia mzazi wako.
Ah, si huyu amesema kusaidiana wazazi. Ehe, ingine? Mazuri ni kama gani? Fikiria haraka haraka, ehe. Ah, basi tupeane mwingine.
Kununulia kitu kama mtu aja ako na pesa na ana pesa na unamnunulia.
Ehe, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ehe. Suheila, ehe. Ehe.
Kuheshimu.
Kuheshimu. Haya, haya basi imetosha. Salawat.
Allahumma salli ala
Kufikia hapo hadithi yetu ikaishia hapo. Hadithi yetu inatufunza nini? Boys, hadithi yetu inatufunza nini? Ehe. Jaribu tu, inatufunza nini? Ama hujanyosha mkono?
Ukifanya mambo mazuri Mwenyezi Mungu anakuona.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ehe.
Ukifanya mambo mazuri unaenda peponi.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ehe, girl sasa.
Kusaidiana.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa mwisho girls. Hadithi yetu inatufundisha nini wa mwisho? Ehe, ehe.
Usinyimane kitu.
Na nini tena? Kama hao watoto wenye walikuwa wanapeana toys, si ndio?
Naam.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo watoto wetu wazuri, tuige mfano wa Rahma. Rahma alipeana doli akapata thawabu. Na si kupeana doli peke yake, tusaidie wazazi wetu, tuseme ukweli, tufanye mambo mazuri, sawa? Ukiona mwenzako ako kwenye shida unafaa umfanyeje? Umsaidie. Kama mwenzako hajakula wewe una chakula, mgawanye na yeye pia, sawa? Mmefurahi ama mjafurahi?
Tumefurahi.
Mmefurahi? Haya basi tugeuke tuseme masalam. Masalam.